وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان, kama tulivyotangulia kuzungumza kwenye khutba ni kwamba kila jambo linatakiwa liwe na mazingatio na tuwe ni wenye kuzingatia, ikiwa ndiyo malengo ya kuteremshwa Qur'ani. Kwenye aya nyingi sana Mungu aliposema inna fi dhalika la aya, hakika kwenye aya hizi na kwenye haya tunayoyaeleza pana mazingatio. Nasaha yangu kwangu na kwenu nyinyi mnaonisikiliza ni kwamba hakikisha kila jambo linalofungamana na dini yako unakuwa ni mwenye kulizingatia, na kila hali ya dunia inavyogeuka kwa pande zake zote lazima uweke kwamba hapa pana mazingatio. Angalia hivi sasa mazingatio tunatakiwa tuyatukue ni yale yanayotokea kwa ndugu zetu walioko Palestine. Haya ni mambo ambayo yenye kusikitisha sana na ya kuhurumisha. Lau utafuatilizia kwenye wasail al-i'lam yale yanayowakumba ndugu zetu katika iman kwenye ardhi ya Palestine, uonevu wa hali ya juu kabisa. Sasa wewe lazima uzingatie, usiketi tukawa hutumana video do cheki jamaa walivyo, jamaa wadedisha ile mbaya. Ndo nini sasa? Ndo umezingatia ukisema hivyo? Jamaa umeona jamaa alivyomfanya jamaa, na wanampiga risasi ka 30 za kichwa mwanangu, icheki hiyo video mwanangu. Ndio nini? Watu hata mambo uzuka bwana. Hayo si mazingatio. Mazingatio yanakuja vipi? Mazingatio yanakuja kwamba kule hakuna amani, hapa kuna amani. Hapo useme alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya amani, na uchunge amani isiharibike kwenye nchi yako, na ukae mbali na barabara za kuchefua amani. Na yoyote unayemuona yuwaomba amani, elewa kwamba yuwajua nini maana ya vita. Na ukimwona mtu ambaye yeye ataka haswa kutokeze fujo, maskini hajui nini maana ya vita, hajui. Yeye ona huangalia kaseti ya Kihindi, ona fikiri ni movie shekhe, wajifanya na kuchefuke bana. Kila mtu anini hapa kuwe ndara ndara hapa. Hujui ndugu yangu, hujui nini maana ya vurugu, huelewi wewe. Wewe ukiinukia tu umeinukia, umezaliwa pahali ukiinukia hivi watu uteza tu ngoma nyingi. Ukiinukia ni pesa unazo, wala vipindi vitatu. Wewe ukiinukia una gari yako, mzee wako amekuatia. Wewe ukiinukia una pesa ushaekewa. Wewe ukiinukia, yani umeinukia ni raha tu. Sasa waropokwa tu kama uliofetuka tu. Kuchefuke, kuchefuke, kuchefuke. Unajua maana kuchefuka shekh? Wewe unayekimbilia kuchefuke ndo utakuja wa kwanza msikitini hapa uombe kwamba amani iregee. Watu watukue mazingatio yaliyoko Palestine kwa ndugu zetu, na wajue kwamba amani ni jambo muhimu sana katika maisha. Hili la kwanza. La pili, wanataka nini ndugu zetu wa Palestine kwetu? Wanalolitaka ni dua peke yake. Mwenyezi Mungu awape nusra na Mwenyezi Mungu awashinde maadui wa dini ya Kiislamu. Hili ndilo ambalo linalotakiwa. Hawajakwambia ueneze video, wala hawajakwambia uposti picha zao waliouliwa watoto wadogo na wanawake na wanaume. Ati manake ana imani kwa muonekano ni imani, lakini kidini makosa. Ufungue kwenye status ya mtu picha ya mtoto mdogo aliyeuawa, kisha chini ati alaysa Allahu biahkamil hakimina. Ndio nini sasa? Ndio nini? Hujaambiwa uposti picha za watu waliouawa bana, wala hujaambiwa uoneshe video za watu wanaoteseka. Hujaambiwa na dini yako. Ulichoambiwa ndua. Dua huombe uketizie tu, huchia nyaya tu. Yanayotakiwa kufanya hufanyi, yasiyotakiwa ndio unaoyafanya.
Ndugu zetu wanahitajia dua. Mwenyezi Mungu awape nusra na Mwenyezi Mungu awakomboe na awatoe katika mateso yale ambayo wanayoyapitia hivi sasa. Na wewe ulioko huku elewa kwamba amani ni jambo ambalo ni muhimu. Haya ni mambo katika mazingatio, lazima sisi tuwe ni wenye kuzingatia. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya mazingatio ni afya zetu tulizonazo. Kila mmoja na afya yake hapa, walillahi alhamd. Wenye afya Mungu awazidishie afya, wasionayo Mwenyezi Mungu awape afya. Lakini nazungumza wale wenye afya wale, chunga afya yako, kwa sababu mazingatio ni kwamba kuna watu hivi sasa wanaitafuta hiyo afya, wewe unayoichezea. Na afya yako sasa hivi, chapati ule saba peke yako. Mmoja asema yeye alhamdulillah yashukuru ana afya vizuri. Akwambia kwa nini? Asema mimi nikiwa mgonjwa nimelaza hospitali, nikila chapati kidogo sita. Haya sasa huyu hajalazwa atakuwa atakula bandalizi mao. Watu wana afya zao kikweli kweli, lakini afya hii huyu huyu mwenye kujigamba ameketi maskani yuiharibu afya yake kwa uraibu, aichefue aichefue mpaka yampate ya kumpata. Sasa aje, mimi nimeandikiwa kufanyiwa checking fulani, daktari amesema mimi nina kadhaa, amesema mimi nina kadhaa. Kwa nini wajua amefika hapo? Hakuzingatia wakati alipokuwa na afya yake, hakuzingatia. Yeye aliitumia tu anavyotaka yeye. Sasa sisi ambao tuna afya, zingatia na ujue kwamba kuna watu wanahitaji afya. Na ukitaka kujua afya ni muhimu, ndugu yangu, usiketi kwenye TV na remote wala maskani, nenda hospitali, utembezwe waliovundika miguu, utembezwe wanaolishwa na pipe, utembezwe waliochomeka, utembezwe ambao sijui wamevunjika viuno, utembezwe wale ambao wamevunjika mgongo, utembezwe kwa watu sampuli sampuli, shekhe. Hapo ndo utatia fahamu. Siku nyingine ukiambiwa shika kidogo onje, utasema we. Lakini sasa hatujui sisi, hatutembelei wagonjwa. Sisi huona usikii ni msiki, wenyewe wasema ni msiki eh. Nenda kachukue dozi mwanangu. Nenda chemist pale hula, basi ona mambo ya kawaida. Tembea hospitali shekhe. Kuna watu hali zao si nzuri. Na leo Ijumaa tunataka kufanya maombi kwa ndugu zetu wa Palestine na wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale ambao ndio wanaosimamia wagonjwa hawa, Mwenyezi Mungu awape subra na uwezo wa kuwasimamia. Bismillah narqihim Allahu yashfihim min kulli da'in yu'dhihim. Bismillah narqihim Allahu yashfihim min kulli da'in yu'dhihim. Allahumma rabban nasi adhhibil ba'si ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يسر علينا كل عسير، اللهم يسر علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.